Moja naanza na jiji la habari, Habari Leo Jumamosi, ambapo habari kubwa inasema polisi yataja mtandao wa ujambazi Kibiti. Habari kamili utapata ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo. Habari nyingine inasema wakulima wafugaji kufutiwa kodi 108, tozo 16 za sukari nazo zatolewa, ni katika bajeti ya Wizara ya Kilimo. Utapata ukurasa wa pili. Na CAG mstaafu apongeza panga vyeti feki. Habari kamili utapata ukurasa wa pili kama unavyoliona mtazamaji wa TBC1. Hili ni gazeti la Habari Leo kwa Jumamosi ya leo. Tuende kwenye gazeti la Uhuru Weekend ambapo habari kubwa inasema serikali yashusha neema kwa wakulima, yafuta tozo na ada 108 zilizokuwa kero, yapiga marufuku uchinjaji wa punda. Habari kamili utapata ukurasa wa 4. Hili ni gazeti la Uhuru Weekend. Habari nyingine inasema hakuna fisadi atakayenunua uongozi wa CCM, asema Mpogolo. Utapata ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema watuhumiwa mauaji Rufiji hawa hapa, wasema polisi. Habari kamili utapata ukurasa wa 4. Na habari nyingine inasema Muhimbili kuziba pengo la wauguzi, kama unavyoliona kwa uzuri mtazamaji wa TBC1. Hili ndivyo lilivyojinadi gazeti la Uhuru Weekend kwa asubuhi ya leo. Tuende kwa upande wa gazeti la Mwananchi Jumamosi ambapo habari kubwa inasema RC wa JK ataka serikali iangalie ilipokosea mauaji Pwani. Asema baadhi ya matendo ya viongozi yanaweza kuwa yamepandikiza chuki na kusababisha visasi. Ni RC yupi? Utapata kwa undani ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi. Habari nyingine inasema bidhaa feki za msurubu waziri bungeni, ni waziri yupi? Utapata ukurasa wa 5. Maisha kuwa ahueni baada ya tozo 108 za kilimo, ufugaji, uvuvi kufutwa nchini. Utapata ukurasa wa 4. Katika vidokezo kuna habari hapa inasema Meya Arusha bado asota polisi, Gambo afunguka. Amefunguka nini? Utapata ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi. Habari nyingine inasema fedha za Lembeli za vuruga viongozi wa CCM Kahama, wamevurugwa vipi? Utapata ukurasa wa 14. Na siri ya mafuta ya taa kuwekwa kwenye chakula shule za bweni imefichuka, utapata ukurasa wa 3. Hili ni gazeti la Mwananchi kwa Jumamosi ya leo kama unavyoliona kwa uzuri mtazamaji wa TBC1. Tuende kwa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ambapo habari kubwa inasema meya viongozi wa dini sasa kushtakiwa. Ni wale waliokamatwa wakitoa misaada Lucky Vincent. Gambo aonya wanaoingiza siasa katika msiba huo. Habari kamili utapata ukurasa wa 2. Hili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine inasema utata wakili aliyefia sebuleni da. Habari kamili utapata ukurasa wa 2 gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasema DPP kibao cha mgeukia, utapata ukurasa wa 5. Risasi za waua watatu vita polisi majambazi, ni wapi? Utapata ukurasa wa 4. Hili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine inasema Manji asalimu amri kortini, utapata ukurasa wa 5. Hili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa Jumamosi ya leo kama unavyoliona kwa uzuri mtazamaji wa TBC1. Twende kwa upande wa Mtanzania Jumamosi ambapo habari kubwa inasema bajeti ya kilimo pasua kichwa, utapata ukurasa wa 4. Gambo alikoroga, utapata ukurasa wa 3. Na habari nyingine anasema watuhumiwa mauaji Kibiti wakamatwa, utapata ukurasa wa 4. Na upasuaji majeruhi wa mwisho la Vincent wafanikiwa, utapata ukurasa wa 2. Hili ni gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Na tuangalie kwa upande wa habari za michezo na burudani, na magazeti mahususi hapa la michezo ambapo leo na Bingwa pamoja na Champion, ambapo habari kubwa inasema pazia la VPL likifungwa leo wanacheka. Wanacheka kina nani? Utapata ndani ya gazeti la Bingwa. Habari nyingine inasema Yanga kuweka rekodi ya karne, utapata katika gazeti la Bingwa. Twende tumalizie na gazeti la Champion ambapo habari kubwa inasema Simba wapeni Yanga kombe lao, utapata katika gazeti hili la Champion. Habari nyingine inasema miujiza kuibeba Simba taifa inawezekana, utapata katika gazeti la Champion kwa Jumamosi ya leo. Na kwa kufikia hapo